Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel. Nadhani u miongoni mwa watu ambao wanatamani waingie kwenye ramani ya mafanikio. Nadhani u miongoni mwa watu wanaotamani wabaki kwenye ramani ya mafanikio. Au huenda unatamani uonekane zaidi kwenye ramani ya mafanikio. Sasa ili uendelee kubaki kwenye ramani ya mafanikio au ili uweze kuingia kwenye ramani ya mafanikio, kuna mambo muhimu matano unatakiwa kuyazingatia ili uweze kubaki kwenye ramani ya mafanikio, ili usiweze kupotea ukatoka kwenye ramani ya mafanikio. Jambo la kwanza, ongeza bidii katika shughuli unayofanya. Bidii itakusaidia kuonekana kwenye ramani ya mafanikio. Mafanikio yataweza kuongezeka, mafanikio yako yatakuwa ya kiwango cha juu. Ongeza bidii, ongeza nguvu, ongeza juhudi na tumia akili kuongeza mafanikio yako. Mbili, usiridhike na vichache ulivyovipata. Hivyo vichache visikufanye ukabweteka. Hivyo vichache visikufanye ukawa mvivu. Japokuwa unapata hicho kidogo, ongeza juhudi, ongeza bidii ili uweze kuendelea kung'ara. Tatu, usijaribu kukata tamaa. Tamaa ni adui wa maendeleo. Tamaa atakuondoa kwenye ramani ya mafanikio. Kama unataka ubaki kwenye ramani ya mafanikio, usijaribu kukata tamaa. Wazungu wanasema never give up. Endelea kupambana, endelea kupigana, ubaki kwenye ramani ya mafanikio. Nne, acha mazoea. Mazoea ni mabaya. Mazoea ni sumu. Wengi huwa wanaanza kwa hamasa, kwa shauku kubwa, lakini wakishazoea ile kasi walioanza nayo inapungua. Mtu anaanza kwa speed, anakimbia kwa mbio kubwa, lakini akishazoea anaanza kutembea. So acha mazoea. Kama umeanza kukimbia, kimbia mwanzo mpaka mwisho, usitembee. Tano, weka malengo. Malengo ndiyo yanaweza kuwa kipimo cha kuonyesha kwamba umefanikiwa au hujafanikiwa. So bila malengo huwezi kufikia lengo lolote lile, wala huwezi kuyafikia mafanikio. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel.